Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Nyuma yangu ni waombolezaji wakiwa katika kijiji cha Kimnyak, kata ya Kimnyak, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, katika mji mdogo wa Ngaramtoni. Siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa lilitokea moja ya tukio huko Oljoro katika kata ya Murieti, ambapo kijana mdogo Joram Emmanuel ana umri wa miaka 19. Siku hiyo ya Alhamisi usiku alichukua baadhi ya abiria kuwapeleka wakisema kwamba wanaelekea huko Oljoro, lakini walipofika njiani kumbe hawakuwa watu wema. Wakamvamia kijana huyo na kumjeruhi. Majeraha hayo ambayo yalipelekea yeye kufariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika kituo cha afya kilichopo katika kata ya Murieti jijini Arusha. Leo ndio siku yake ya kusindikizwa katika nyumba yake ya milele. Msiba huu umezua simanzi kwa wengi, huku vilio vikitanda eneo hili, wengi wakilaani kitendo hiki ambacho kimejitokeza. Lakini mchungaji ambaye ameongoza msiba huu amesisitiza zaidi watu kuwa na hofu ya Mungu, huku mwenyekiti wa kijiji hiki akisema kwamba tukio hili limewafedhehesha sana kwa kuwa nguvu kazi ya kijana mdogo mwenye umri wa miaka 19 ambaye bado ndiyo mtoto alikuwa anategemeka katika familia ameondoka.
Marehemu Joramu Emmanuel Singoi alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 2003 katika kijiji cha Kimnyak, kitongoji cha Loinepunye, wilaya ya Arumeru Magharibi. Elimu. Marehemu Joramu Emmanuel alibahatika kupata elimu ya darasa la 7, elimu ya msingi katika shule ya Kimnyak aliyohitimu darasa la 7 mnamo mwaka 2017. Ubatizo. Yeye hakubatizwa bali alipata ubarikio wakati mamake akitoka uzazi. Marehemu Joramu Emmanuel alibarikiwa katika kanisa la Kibaptisti Engokidongoi mwaka 2003. Shughuli. Marehemu Joramu Emmanuel alianza kujishughulisha na ujasiriamali, yaani kuuza miwa, ambapo alifanikiwa kununua pikipiki yake na kuanza kusafirisha abiria kama dereva bodaboda. Mauti. Marehemu Joramu Emmanuel alishambuliwa usiku wa Alhamisi maeneo ya Muriet Kisongo, ambapo alikutwa na polisi usiku wa saa 3 na kupelekwa katika hospitali ya Muriet.
Zimepaswa hapa, hata Mungu amesikia, kwa sababu tuna uchungu, tunamjua yule kijana, kazi alizokuwa anafanya. Hakuwa jambazi, hakuwa mbakaji katika kijiji hiki, hakuwa tapeli, alikuwa anajituma kwa jasho, anafanya kazi zake. Ni kijana ambaye mi nikiona alikuwa ni mfano wa watu wanaojua wajibu wao. Maana kuna vijana wengine wanakaa vijiweni tu, na ndio hao wanaotaka kukwapua vitu vya wengine, na ndio hao ambao wanazurura kama wapelelezi, wanachunguza mambo ya wengine na kutaka kuwadhulumu kama ilivyofanyika leo. Kama ni mtoto wako amehusika juu ya jambo hili, utajivuna kabisa kwamba huyo ni mtoto wangu. Hakuna sifa, utajificha kabisa. Utaona kabisa ni kwa nini nilizaa mtoto huyo ambaye ni mkatili, ananiletea aibu, ananiletea mambo ya hata pressure juu ya mwili wangu. Haitakuwa sifa. Mungu atusaidie kuelewa hili neno. Tunaweza tukawa tunaomboleza kabisa, tunalia kabisa kwa uchungu, lakini kumbuka Yesu yuko kwenye viwanja hivi.
Waendesha bodaboda wenzangu, maana mimi mwenyewe naendesha bodaboda. Bwana udogo alinifundisha kitu kimoja, hata kama sijamdharau maana nikajua, nilikutana naye sehemu nikaongea, kaniambia ukitaka kuweza hii maisha usitamani hela mtu mwingine. Aliniambia unaweza kuweka 2000, 5000, mwisho wa siku unafanikiwa tu. Bwana udogo napenda waendesha bodaboda wenzangu wamuige pale pona, pale kona Ngaramtoni stendi ya bodaboda pale kona. Yaani wale majamaa wa kona ikifika usiku wao hawambebi mtu ambao anajua, mtu ambaye hamjui. Pengine mtu kama mtu hajulikani, wale majamaa wa kona wanachukua bodaboda mbili. Yule mtu anaambiwa hela kama sehemu 10,000 anaambiwa 15.
Kuna bodaboda nyingine wanaenda kwa wale bodaboda wanabebana wenyewe. Na maana wale bodaboda huo mtu akubali kulipa 15,000 wanaenda nao bodaboda mmoja. Wako nyuma na mtu ambaye amebeba abiria yuko mbele, kwa wanafuatana taratibu. Endapo mtu akifikia sehemu akishuka akitoa hiyo 15,000 wanagawana wote wale bodaboda wao pale wa pale kona, ndio utaratibu wao. Yaani pale kona nimetokea kuikubali mimi. Sio mara moja nashuhudia waendi kazi sehemu ambapo mtu ambaye hajulikani anabua akiwa anaambiwa bei kubwa ili wakubali kulipa nini hiyo hela ili tuombili ziende pale.
Yaani mshikaji alikuwa ni mtu mzuri sana, alikuwa yuko peace na kila mtu. Tena alianza safari yake kupambana akiwa mdogo kwa kutuonesha bidii. Kwanza wale wakubwa ambao walikuwa juu yake walikuwa wakimsifia. Kwa mfano sisi tulikuwa tunajivunia. Alikuwa ameanza kuuza miwa na baiskeli, anaenda kuchukua miwa anapeleka Ngaramtoni. Mungu akaja akambariki, akanunua pikipiki yake, akawa anapiga kazi ya dereva toyo. Ndio hivyo. Sasa Mungu akaja akamchukua. Tunammiss, hata alikuwa hata akikuta njiani unatembea anakupa lift. Hata akuache anakupita anakusalimia, aweza akakupita bila kukusalimia. Yaani kusema ukweli mimi nitammiss sababu alikuwa ni mtu ambao ni mfano katika jamii yetu. Shauri wangu kwa jeshi la polisi la Tanzania, mimi naomba wajitahidi kukabiliana na hii uhalifu kwa sababu imekuwa ikitokea mara kwa mara, hasa wakifuatilia taratibu, kwa sababu imekuwa hata ikitokea sometime wanafuatilia, wanaifutilia mbali. Mimi naomba tu wajaribu kufuatilia mpaka wampate muhusika, kwa sababu wapo na watapatikana.
Iliniumiza kabisa kwa sababu marehemu alitukuta Ngaramtoni tukiwa na huyo, kamwazima mpira akamwambia mwenzake sina. Alivyomwambia sina, akambidi amwambie ngoja niombe kwa jirani. Alivyoenda kuomba kwa jirani, marehemu akawasha pikipiki akaondoka. Kuamkia Ijumaa nikasikia kuna bodaboda amefariki. Nilivyosikia nikajua labda ni rika letu. Kuja kusikia ni yeye, nilikataa kuamini mpaka nikashuka Ngaramtoni kuulizia. Kuulizia nikaambiwa ni yeye, nikabidi tu kubisha. Kuja leo ndo nikajua kabisa ni yeye kabisa. Shauri waendesha bodaboda wote wasiendeshe mtu asiyemfahamu. Mfahamu mtu ndo uweze mpeleke abiria, au mtafute abiria mwenzako au bodaboda mwenzako, muhakikishe huyu mtu kama atampeleka huyu bodaboda mwenzake arudi. Hapo bodaboda mwenzake asiporudi ndo atamtafuta aliyekuwa amembeba. Kwa washauri wa bodaboda wote, msikubali kubeba abiria msiyemjua. Abiria sana sana anayefunika uso, usikubali kumbeba, kwa sababu wanaweza kuja wanafunika uso, unavyombeba hawezi onyesha uso wake. Langu ndo hilo.
Mtammisi kwa yapi hasa?
Kwa utaratibu wake, upole wake na heshima zake alizokuwa nazo.
Mshikaji alikuwa mtu mwema sana, mtu mzuri, hana roho mbaya kwa ujumla. Si yani kitu kama hichi kinaumiza sana, kwa sababu baadhi ya watu wanapenda kudhulumu watu wengine na pia wanatafuta ile kitu ambacho hawajui mtu amepataje. Sawa. Na pia mimi kitu ambacho naona kwamba ni dhuluma kabisa, huwezi ukamkuta mtu anapambana na maisha yake alafu ukaamua kumtoa uhai kwa alichonacho. Aidha basi kama unahitaji ile kitu, ingefaa ukachukua ile kitu ukamwachia uhai wake, ili kesho na kesho kutwa endapo utakapokuja utakuta ile kiwanda bado ni kizima, unaweza ukachukua kitu kingine kutoka kwake. Lakini the way unavyokuja unamchukua uhai wa mtu halafu unachukua kile kitu ambacho anacho, je, kesho na kesho kutwa utamaliza hicho kitu, si utakuja kumtoa mtu mwingine uhai? Kwa hiyo kikubwa, kama wewe unajijua wewe ni mwizi kabisa afu unajikubali, usiende kuiba usiku, jitokeze mchana, jionyeshe kabisa kwamba wewe mimi ni mwizi najiweza, kwa sababu mwizi hajifichi, anajikubali, anakuja mbele ya hadhara ya watu, halafu anaanza kugombana na watu. Lakini wewe mtu ambaye unajua wewe ni mwizi, halafu unauza mwingine nyuma yako, halafu watu wengine wakamfanyia ubaya kwa sababu yule mtu anakujua, halafu mkaamua kumuua, ile kitu itakuwa inajenga. Ile ni kitu ambacho utakuwa mnafanya ni dhambi. Kama unajua kabisa yule mtu amekufanyia ubaya, mkute, mtokee, mwambie kama umenifanyia ubaya kwa hichi na hichi. Au basi kama unaona kwamba unahitaji ile kitu, uchukue ile kitu ile, usimdhuru yule mtu, kwa sababu ukimdhuru yule mtu utakuwa umemkwamisha na wewe pia utakuwa umekwama.
Kwa kweli hatuna furaha kwa sababu ya jambo hili la kifo ya kijana wetu huyu. Mimi nilipopata taarifa hii siku ya Ijumaa, tulikuwa huko Muriet alipopata ajali ya kupigwa na watu.
Tukawa na maafisa upelelezi wa huko mpaka jana kwenye postmortem nilikuwa nao. Lakini kwa kweli jambo ni jambo ambalo sio zuri sana. Kwa hiyo mimi natoa tu wito au tangazo kwa vijana wetu, madereva wa bodaboda wawe makini sana, kwa sababu kwa sasa hivi kwa kweli jambo ambalo lina matukio makubwa ni hili la kuuawa kwa vijana wa bodaboda. Nawaomba sana wawe makini, wasidanganyike sana kwa kupewa fedha nyingi na watu wasiowafahamu, mazingira ambayo hawafahamu, pia mazingira ambayo sio rafiki na kwa muda ambao sio rafiki. Waweze sana, kwa sababu hata Mungu yupo, ni mlinzi wetu, lakini pia alisema tunaweza tukaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo nawasihi sana vijana wetu wa bodaboda wawe sana makini hata kwa muda ambao wanakwenda sehemu walizozijua, ili wasiwe tu wanakwenda kwa sababu wanapewa fedha nyingi, wanaangamia sana. Kwa kweli nilikuwa na daktari aliyemfanyia postmortem. Kwa kweli kijana huyu amepigwa na kitu kizito kichwani. Walisema inaweza kuwa ni nyundo au chuma, chochote ambacho ni kitu kizito. Hakuna kwa kweli majeraha, hakuna sehemu nyingine. Walimgonga kichwani, upande wa kulia, upande huu wa kushoto na katikati ya kichwa. Sasa walipomgonga hivyo, ina maana kwamba ule uzito, daktari amesema kwamba ilipasuka kwa ndani, ndani ya ubongo. Kwa hiyo damu ilivuja ndani kwa ndani, damu ikawa inatoka puani, inatoka mdomoni na masikioni. Kwa hiyo polisi walisema walivyomkuta ule muda alikuwa bado hajafariki, lakini hawezi kuzungumza kabisa, hawezi kusema kabisa. Alikuwa ananyanyua mkono kutaka kuonyesha sehemu ya kichwa ambapo kuna maumivu. Kwa hiyo wakamkimbiza kwenye hospitali ya Muriet, madaktari nao wakahangaika nao, lakini basi bila mafanikio alifariki. Kwa hiyo hakuweza kuzungumza. Kwa hiyo hana jeraha sehemu nyingine yoyote mbali na kichwani.